Kila mtu ana namna anavyofikiri, lakini tukumbuke haya maisha mnayoyaona haya yana formula.
Mm. Mm. Mm.
Ukishajiingiza kwenye mambo ya biashara zina formula.
Mm.
Ukishajiingiza kwenye mambo ya uwekezaji yana formula. So unaona mambo tunayozungumza, asilimia kubwa sana hawajui chochote ninachokiongea hapa.
Mm. Mm.
Asilimia kubwa. Walio wengi wanajua, wachache wanajua, wengine walio wengi hawajui.
Mm. Hawajui.
Hata mimi mwenyewe nimefika mpaka chuo kikuu, wala siwezi kuwalaumu, nilikuwa sijui.
Eh. Mimi ulikuwa hujui.
Sio, unanielewa?
Hata mimi mwenyewe hadi nafika hapa nilikuwa,
Hujui. Sasa ukishaona ndio sasa watu hawataki, kwa sababu amezoea kuwa anafanya biashara, anaona wengine anajenga hivyo hivyo, anasema ndio hivi hivi, ndio hivi.
lakini ukubali kwamba ulikuwa hujui ili ufundishwe. Hawataki hata Mm.
Hapana, kwani sisi tunawatweza?
Ndio formula yake hivyo. Mm.
Sisi tunachokifanya ni kukupa njia nyingine ufikirie ili uweze kupiga hatua haraka.
Mm. Mm.
Si unanielewa Msiri? Kwa hiyo ukisema unataka ujenge nyumba miaka 10, ulianza na miaka 25 au na miaka 35, unajenga nyumba kwa miaka 10, una miaka mingapi?
For sure. Mm.
45, umemaliza.
Mm.
Kumbuka miaka yote hii kila ulichokuwa unakipata ulikuwa unawekeza kwenye nini?
Mm.
Kwenye nyumba.
Kwenye nyumba.
Na nyumba kumbuka, ukishakaa humo ndani ni liability. Hapa sasa watu hii lugha ni ngumu. Liability ni pale ambapo kitu ulichonacho kinaondoa hela mfukoni mwako. Mtu anasema, lakini nikikaa nyumba yangu si nimekwepa kodi?
Mm.
Hujakwepa kodi, unalipa kodi.
Acha utani.
Kwani nikuulize Msindi,
Eh.
ukiwa umepanga
Mm. Mm.
halafu una hela ya kulipa kodi, itakuuma?
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Nikiwa nimepanga alafu na hela kulipa kodi haiumi.
Ayumi.
Binafsi naona sina uwezo wa kupa mudu pale.
Safi.
Mm.
Ukijenga nyumba yako miaka 7
Mm.
inakuachaje?
Ukijenga nyumba kwa miaka 7
Yaani kila ulichokuwa unakipata ulikuwa unakiweka kwenye nyumba.
nyumba wewe au save yani.
Swala sio kusave tu, kwa sababu formula ya kufanikiwa kwenye maisha ni kuwekeza kwako.
Mm.
Nimeanza hivi mwanzoni, ni kuwekeza kwako ili uwe na maarifa mengi yatakayokusaidia kuongeza vipato nini?
Mm. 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 Mm.
Vyanzo vya nini? Vya mapato.
Ni vipato.
Vyanzo vya mapato vikishaongezeka, sawa, utaweza kufanya chochote unachokitaka. Hata hiyo nyumba unaweza ukaijenga unavyotaka.
Mm. Taka.
Sasa Watanzania wengi kwa sababu maarifa ni machache, halafu anatumia maarifa yale yale miaka yote.
Mm. Mm.
Nakumbuka ukiwa na maarifa yale yale kwa muda wa miaka 10, unaweza ukajikuta yale maarifa miaka 10 iliyopita ilikuwa ni 100%, lakini maarifa hayo baada ya miaka 10 ijayo umebaki na 20%.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyokwenda muda unakuwa irrelevant. Irrelevant kwa Kiswahili, yani kadri unavyokwenda unakuwa hauendani na mazingira, hauendani na wakati, kwa sababu wewe haugrow, haubadiliki. Dunia inabadilika, sayansi na teknolojia, jinsi ya kuwasiliana, miundombinu inabadilika, kila kitu kinabadilika isipokuwa akili yako tu haibadiliki. Kwa hiyo utajikuta umekaa kwenye ulimwengu wa miaka 10 iliyopita leo.